Ukiwa unanawirisha mji wa Moshi na mkoa wa Kilimanjaro, na mabingwa wa nchi, mabingwa wa VPL wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanamaliza mchezo wao wa mwisho hapa katika uwanja wa Ushirika dhidi ya Polisi Tanzania. Safu ya waamuzi ikiwa iko sawa sawa kabisa, Martin Sanya kutoka Morogoro akiwa ni mwamuzi wa kati, Marcel Bonaventure Kaheza, mmoja kati ya wachezaji ambao wamepitapo Simba Sports Club, wachezaji wote wakiwa wamevalia vitambaa vyeusi. Mheshimiwa Anna Mghwira akiwa anapata fursa ya kuwasalimia walau kwa mbali wachezaji wa timu zote mbili, akianza na wachezaji wa Polisi Tanzania ambao wapo katika mkoa wake, ambao wana dhamira ya kuchukua vikombe viwili msimu huu, tayari wakiwa wamekwisha weka kimoja kibindoni. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mghwira, hii itasalia kuwa katika kumbukumbu zake kwamba mchezo wa mwisho wa VPL dhidi ya Polisi Tanzania ndipo nilipokabidhiwa tuzo yangu ya mchezaji bora wa mwezi Juni, na nakabidhiwa vizuri kabisa, akimshukuru na akiweka pale, akiwa na shiriki katika tukio lile la kurusha shilingi ile wa dakika moja ya ukimya kwa ajili ya kuomboleza kifo cha Rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni dakika moja hiyo ya ukimya kwa ajili ya maombolezo. Karibu sana katika dakika 45 za mchezo huu wa mwisho kabisa katika VPL msimu huu kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Polisi Tanzania. Ni katika uwanja wa Ushirika mjini Moshi. Nafasi kwa Simba akiwa ameanza kwa kasi sana, anatoka mlinda mlango Mohamed Ali Kasim. Hassan Nasor Maulid anataka kutoa boko lile kwa Francis Kahata, amefinya Francis Kahata kaa imara na kudhibiti hilo lisitokee. Alikwenda kunyakua kama mwewe Francis Kahata.
Naam, ilikuwa nafasi nzuri ya Simba kupata bao la mapema, lakini beki ameweza kuwahi baada ya kugundua makosa.
Nafasi tena kakambani, mpira ule John Raphael Bocco. Kabla ya mchezo amekabidhiwa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Juni, akanambia Ngoda, hizo takwimu ulizotaja namba zake zinabadilika leo hii katika uwanja wa Ushirika. Bao la 8 katika VPL akiandika John Raphael Bocco pa pa, na mashabiki wa Simba wakiwa hawana la kuwazuia kushangilia. Ni mpira wa Kennedy Wilson Juma, John Bocco akiwa na roho mbaya kama ya wajumbe vile. Nikajiuliza, kwani naye mjumbe mbona na roho ngumu namna hii? Bao la 8 la msimu kwa John Bocco, na likiwa ni bao la 77 kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika VPL.
Makosa matatu aliyafanya katika dakika moja na nusu, kosa moja linawaadhibu, la kwanza na la pili alikufanikiwa kuwapa adhabu, na pengine wanaweza kafanya kosa lingine, mambo yakaendelea kuwa mabaya kwao.
Francis Kahata nafasi, weka mpira mmoja ndani huku, anaondosha George Pato Ngonyani. Hassan Nasor Maulid, pasi moja ya upendo kwa Sixtus Sabilo. Aishi Manula anasema nipo hapa kwa ajili ya kunusuru lango la Simba. Francis Kahata, Bocco, Gerson Fraga, goal kick. Ilitengwa pasi na ikaparazwa kidogo na John Bocco. Watafanya nini? Jaribu kupiga mpira moja kwa moja na batiza ule kwenda juu Aishi Manula na kupangusa ule. Anaondosha Clatous Chota Chama. Luis Jose Miquissone tanguliza mpira kwa Shomari Salum Kapombe, amewekewa tena Luis Miquissone, tenga mpira moja mzuri sana ule. Kapombe Shomari, goal kick.
Pembeni wa Luis Jose Miquissone, naweza kusema kwamba amekwenda kutendea haki, lakini ameshindwa tu kwenda kumalizia vizuri, na hii inaonekana kuimarika kwake haswa katika nafasi hii ambayo anaicheza.
Haya, kuna Simba sasa. Ndemla anajaribu kupiga shuti la chini chini ile, boli inakuwa ni chakula kama Simboga kwa mlinda mlango Mohamed Ali Yusuf. Tengwa sasa kwa William Lucian, jaza cross moja ndani huku anacheza na kukata umeme Gerson Fraga Vieira. Ndemla anaondosha Gadiel Michael Kamagi, ni wa kuania sasa, lakini amewahi
Kuendelea
Marcel Bonaventure Kaheza akiwa nyuma ya mpira, kusha ujaza ndani huko kwenda Aishi Salum Manula na kukamata
kupiga kama alivyotarajia, lakini kazi pia iliyofanywa na Aishi Manula, mara nyingi sana alikuwa akiruhusu magoli kama haya. Bila shaka amesimama vizuri na kuweza kuondoa hatari ile,
theluji ya mlima Kilimanjaro. Amewekewa 1-2 ile. Saidi Hamis Ndemla, shuti lake linakwenda nje na kwa ni goal kick.
japo ilikuwa ni mahali nzuri kabisa pa kutengeneza shambulizi jingine kwa upande wa timu ya Polisi.
Hiki ndicho ambacho kilimpa maumivu John Raphael Bocco, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Anna Mghwira. Mateo Kaheza kuja kufanya kazi tena ya kurejesha mpira katika umiliki wake, anafanikiwa mbele ya Kenneth Wilson Juma. Marcel Kaheza weka mpira moja ndani huku, nafasi bado kwa Polisi Tanzania, wanakaa imara Simba bado. Uswita Mateo Anton Simon anawekwa chini, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalty.
Mipango ile Polisi wameitengeneza muda mrefu.
Mateo Anton Simon aliingia na miguu ya Kenneth Wilson Juma ikaenda kucheza miguu yake badala ya mpira, na mwamuzi Martin Sanya hakuwa na maamuzi mengine tofauti na haya.
Nafasi nzuri pia kwa upande wake kuongeza idadi ya magoli aliyokuwa nayo.
Ngoja tuone. Marcel Kaheza anaujaza kambani na kuwarejesha Polisi Tanzania mchezoni. Penalty maridadi kabisa, akiwaomba radhi wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pole haijawahi kuwa tiba. Kama pole ingekuwa inasaidia hospitali zisingejengwa. Inasaidia nini wakati Aishi Manula amekwisha tandaza mbavu na mpira umejaa kambani, akimtuliza roho kocha wake Malale 50 Kea.
Pole haijawahi kuwa tiba, ni ya kujifariji tu au kufariji watu fulani.
Nafasi nyingine kwa John Raphael Bocco, goal kick.
Angeweza kupata bao lake la pili katika mchezo huu, lakini bao la 9 katika msimu ambao hakuwa mzuri kwake sana baada ya kupata majeraha ya mapema, na ametumia nafasi ya mapema kama ile ile ambayo aliweza kuipata.
Ndemla kipoka umiliki wa mpira, Luis Jose Miquissone amekamata mlinda mlango. Luis Miquissone alitandika kwa mguu wake wa kulia. Hamis Ndemla, oh! Alichungulia kaona kuna kaupenyo ka kupenyeza mpira huu.
Unaweza ukasema kwamba vipimo vyake
Amepoteza umiliki wa mpira sasa. Amewekewa Triple C Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, lakini anakuja kukataa. Yasin Mustafa kwenda kulala na zote. Yasin Mustafa Salum na kambaba
upande wake.
Yasin Mustafa kwenda kukumbana kwa mara nyingine tena na Clatous Chota Chama, na yuko chini Yasin. Mwamuzi Martin Sanya ameingia katikati kati.
Jaribu kumwelekeza mwamuzi mambo kadhaa ambayo yametokea.
Hiki ndicho ambacho kiliondoa Simba katika uongozi katika mchezo huu. Kenneth Wilson Juma alikwenda kuchapa miguu ile, mashabiki wa Simba wakiamini kwamba bado nafasi ya kupata ushindi katika mchezo huu ipo na kumaliza ligi kwa heshima.
Amechukua ubingwa, unahitaji kushinda.
Buswita jaza mpira moja ndani huko kwenda kumpita Mateo Anton. Ile ni Mateo Anton ndio ambaye alikwenda kupiga cross ile, ndani yake alikuwa ni Marcel Kaheza na Sixtus Sabilo ambao wote na amerejea kuendelea na majukumu kwa mpira moja ndani huko. Marcel Kaheza katika eneo la kuotea, bado anamiliki Simba. Miquissone kwa John Bocco. John Raphael Bocco tambaliza mpira mmoja mzuri sana, Chama Mauparaza kuja kucheza William Lucian, na unaondoka na umiliki wa mpira Simba. Marcel Kaheza weka mpira mmoja ndani huko, anakuja kucheza Kenneth Wilson na kuondosha.
Kumekuwa na uhai katika kipindi hiki cha kwanza huku mbeleni kwa upande wa Polisi, tofauti na walivyoanza mwanzoni, na bila shaka sasa unaweza kusema kwamba wameendelea kuimarika kadiri muda ambavyo umekuwa unakwenda.
Nafasi ile kwa Francis Kahata na uacha Bocco!
Inabidi sasa niwaulize wajumbe, kwani huyu mjumbe mwenzenu roho yake kikatili katili hivi? Alifunga bao la kuongoza kwa Simba na kuwanyanyua mashabiki jukwani. Polisi wakarejesha, lakini akasema hapana. Nafasi nzuri sana ilitengenezwa na Ndemla, akauruka Francis Kahata Nyambura. John Bocco akajikuta katika nafasi ambayo kufanya kosa ni dhambi isiyo toba, akaujaza kambani na kuandika bao la 9 katika VPL, akiendelea kung'ara nahodha wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio huo huo anafanya makosa tena na kuwaruhusu Simba kupata bao la pili, tena mfungaji akiwa ni yule yule John Bocco. Beki wawili wale, mpira ulipita katikati, Kahata akauruka.
Ameondosha mpira ule William Ellis Lucien, ni Mohamed Kasim, lakini anaondosha Gadiel Michael kwa upande wa Simba. Lucien kwa Pato. Luis Jose Miquissone amewaangalia, mnakuja? Hapana. Nyuki wa Miquissone kwa Francis Clatous Chota Chama pembeni kwa Gadiel Michael. Jaza Majalo ndani huko anakwenda Mohamed. Bado Ndemla jaza cross moja ndani huko John Raphael Bocco anakwenda kupambana lakini anakataa. Ahmed Yusuf Fraga Vieira kwa Pius Buswita. Linapumua sasa lango la Polisi Tanzania, lakini bado wanasema Bundi anaendelea kulia msibani. Ndemla jaza cross moja ndani huko, wamekataa, haijaondoka sawa sawa. Clatous Chota Chama feinting master aweka mpira kwa 1-2 na Francis Kahata. Nyambura Francis Kahata.
Hii ni kazi ya wajumbe inaendelea kufanyika,
Zimemalizika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Hassan Nasor Maulid akienda kuhoji jambo kwa mwamuzi Martin Sanya. Kama si kumfurahisha Sven van der Broek. Karibu kwa mara nyingine tena katika dakika 45 za pili na za mwisho za mchezo huu wa kufungia pazia la VPL katika uwanja wa Ushirika. Mbeni kwa Francis Kahata Nyambura, jaza cross moja ndani huko, anataka kujiweka mwenyewe ile. Yusuf Mlipili cheza 1-2 ile John Raphael Bocco, lakini tayari kibendera kilikuwa juu kumkatalia John Bocco kufunga hat-trick. Jaza mpira moja ndani huko, anaupangua mpira ule Aishi Salum Manula na kuondosha John Raphael Bocco. Hamad Mkopi, Stambuli na Jim Charles Buswita anakwenda nje sambamba na Marcel Kaheza. Vieira jaribu kuweka pasi ile kwa John Raphael Bocco, sasa anaondoka. Bocco ameutenga mpira moja mzuri, pasi ile kwa Simba. Kona
kitu ambacho si cha kimchezo.
kwenda kukaba ile Idi Mobi akamwona Bocco anapita. Aisha hapa mbele ya wajumbe wenzake kwamba naye ni mjumbe. Robert Sabilo amemwekea na kasi imemsaidia kukuta mpira ule, mpira ndani na kataa. Sabilo kwenda Gadiel Michael akajikuta anasukumwa. Mpira ya pumzi yake kidogo ilikuwa na mashaka. Na kwenda kuchukua nafasi ya Said Hamis Juma Ndemla. Mpira ule Miquissone Shomari Chama, Shomari Kapombe tena ni foul. Kiungo wa ulinzi na nahodha wa Polisi Pato George Ngonyani ndio ambaye anakuwa ya njano baada ya kumchezea ndivyo sivyo Shomari Salum Kapombe. Luis Miquissone kwa Chama amekaa imara Polisi Tanzania, lakini anakuja kukaa imara zaidi Jonas Gerard Mkude.
Tenga pasi ile kwa Luis Jose Miquissone Konde Boy Tanzania, akienda nje kata, wakati Deogratias Deo Kanda, Luis Jose Miquissone ambaye jana alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa.
Ziada kidogo ili kuhakikisha kwamba wanapata bao la
Clatous Chama, hawa ni wahujumu mapato, unaweza ukawaita hivyo. Deo Kanda sasa anamtia mtu kizunguzungu, akapira ndani huku wa MK14 anaondoka nao Yasin Mustafa Salum kwa Polisi Tanzania, amewekewa safari yake tena ile, anakuja kukata umeme. Kennedy Wilson Juma, Meddie Kagere sasa kwa mwalimu anakufundisha ukae wapi na pasi itafikaje. Gerson Fraga Vieira amekusha ingia kwenye kisanduku. Gerson, mwamuzi anamwambia hakuna, haitoki kama hivyo. Alikwenda kuingia Gerson Fraga. Idi mfa changamoto Gerson Fraga Vieira asimiliki mpira kwa utulivu. Sabilo weka mpira moja ndani huku. Unapita na anaondoka nao Gadiel Michael Mbaga dhidi ya Mohamed Kasim, piga baskeli mbili tatu zile. Bado Gadiel kona. Piga cross nzuri sana Gadiel Michael. Kwanza ugenini baada ya muda mrefu kupita. Lakini Polisi Tanzania pia wana dakika mbili kuzuia hilo.
ni muda mfupi na matokeo sawazisho upande wa Simba. Naweza kusema inaelekea kwamba tunakwenda ukingoni. Goli ya msimu uliopita kwa Meddie Kagere.
Dakika 90 zinamalizika na mabingwa wa nchi Simba wanamaliza VPL kwa heshima katika uwanja wa Ushirika Moshi 4 ya mwezi wa pili mwaka huu, na kocha Sven van der Broek anapata ari ya ushindi kuelekea katika mchezo wa fainali dhidi ya Namungo katika